Yesu Kristo wa Nazareti, asante uko pamoja nasi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Amina. Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Maria Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 15 Novemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Maria Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu, dada na familia ya Heartdwellers. Siku chache zilizopita nimekuwa pambano kwa njia mbalimbali na nimekuwa nikimkosa Yesu tu, nikimtamani kumuona, kuwa pamoja naye kama nilivyokuwa. Hakika yeye ndiye anayenitosheleza na kunifanya kuwa mzima katika mambo yote. Nilipokea neno la rema siku chache zilizopita kuhusu wakati faraja inachukuliwa kwamba atairejesha wakati inafaa zaidi kwangu. Kwa hiyo sasa nilielewa ukavu na nilikuwa tayari kudumu ndani yake. Nyimbo zote alizocheza asubuhi ya leo zilikuwa za kutia moyo, kuacha kila kitu kiende, kuweka mizigo yangu miguuni mwake na kuacha udhibiti kwa urahisi, kujiacha tena kwake. Kwa hiyo baada ya kumpokea Bwana kupitia komunio takatifu asubuhi ya leo, nilikuja mbele zake. Habari za asubuhi Bwana. Ninakuja kwako nikiweka mizigo yangu mbele yako na kukushukuru kwa utimilivu wako na kuponya moyo wangu na kunitia nguvu kuwa muhifadhi kupitia mashaka mengi. Yesu alianza. Niko hapa mpendwa. Ee Yesu, jinsi nilivyokukosa sana, kuona uso wako ukishikiliwa na wewe na kufarijiwa. Ninakukosa sana nyakati zetu. Sawa, mimi huwa siko mbali kamwe mpendwa, na bado ninapatikana kwa ajili yako. Ninapoondoa faraja, si hivyo kwamba utaadhibiwa, bali ninakurekebisha. Angalia neno nidhamu, mpendwa. Kwa hivyo nilitafuta na ikasoma maana ya neno nidhamu: zoezi la kuwafundisha watu kutii sheria au kanuni za tabia kwa kutumia adhabu kurekebisha kutotii. Na nikafikiria, Bwana, inasema adhabu, lakini kitu fulani kilinisukuma kwenda kwa undani zaidi, na nikapata mahali Google inasema nini maana halisi ya nidhamu: kufunza au kukuza kwa mafundisho na kufanya mazoezi hasa katika kujidhibiti, kuleta kikundi chini ya udhibiti wa askari wa nidhamu. Niliwaza, oh, ninaona Yesu anaenda wapi? Yesu aliendelea, unaona hapa maelezo yanasemaje? Asante kwa kuingia ndani zaidi. Nidhamu si mara zote aina ya adhabu, bali ni zoezi la kufundisha nafsi, ili kwamba neno la rema uliopokea siku chache zilizopita, mara moja ulianguka chini ya hukumu na umekuwa hapo kwa muda. Mpendwa, wakati wowote unapokuwa chini ya hukumu, unajua vizuri kwamba pepo wa ukosefu wa usalama, woga, ushupavu, wasiwasi na kuvunjika moyo hufuata ili kukushusha. Ikiwa mashetani wanaweza kukuweka chini, basi huwezi kunitazama mimi au mtu mwingine yoyote. Huna ujasiri wa kusonga mbele, lakini badala ya kupooza ndani yako na hali na inaambukiza kwa kila mtu mwingine karibu nawe. Wanakuhukumu ili uweze kuwahukumu wengine.
Hivyo tuhuma ambazo wamekuwa wakikutupia kuhusu ndoa yako, huduma na madai yangu yote ambayo nimekuneemesha kuyafanya. Mara moja na kwa wote, mpendwa, ukumbatie taabu yako, udhaifu wako, na uliponijia leo kama ulivyonijia ukiwa mnyenyekevu, ukitubu na kuomba msaada wangu, nilikupokea kukusaidia kuwavuta ninyi kwangu kwa neema yangu, ili kurejesha nguvu zako na matumaini kwa mara nyingine tena. Nawafundisha ninyi wapenzi, si tu katika saburi ya kudumu, uvumilivu, kustahimili na shukurani, bali hatimaye kupigana na vile vita vizuri vya imani na kumaliza. Vumilieni hata mwisho. Wachumba wangu wote bado wako kwenye mazoezi. Wengi wenu mmechoka katika vita, lakini vita vyenyewe vinawafunza wapendwa wangu. Kuteseka ingawa ni chungu, kuna kusudi. Jinsi unavyoitikia majaribu ya maisha haya inaweza kukusaidia kukua katika neema na imani au kukusababisha kuwa na uchungu na kinyongo. Mara nyingi hilo la mwisho hutokea. Lakini ninawafundisha maharusi wangu kuchukua mtazamo tofauti. Unaponiamini, ukijua kwamba yote yameruhusiwa na kuamriwa na mikono yangu, unaweza kuamini haijalishi usiku wa giza ni wa muda gani, bila kujali jinsi majaribu na majaribu mbalimbali, kwamba ninayafanyia kazi kwa faida yako. Bibi harusi zangu, mnapata misuli ya kiroho katika maeneo ambayo hamjawahi kuwa nayo hapo awali. Niamini. Ndipo maandiko katika Yoeli 2 yakanijia akilini mwangu. Kwa hivyo niliangalia Yoeli 2:7-11. Kwa kuwaona mataifa yanahangaika, kila uso unageuka rangi, wanashambulia kama mashujaa, wanapanda kuta kama askari, wote huandamana kwa mstari bila kutoka kwenye mkondo wao. Hawagombani, kila mmoja anasonga mbele moja kwa moja. Wanaingia kwenye ulinzi bila kuvunja safu. Wanaokimbilia mji, wanakimbia kando ya ukuta, wanapanda ndani ya nyumba. Kama wezi huingia kupitia madirishani. Mbele yao ardhi inatetemeka, mbele yao dunia inatetemeka, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi vinatiwa giza na nyota haziangazi tena. Bwana ananguruma mbele ya jeshi lake, majeshi yake hayahesabiki, na jeshi lenye nguvu linatii amri yake. Siku ya Bwana ni kuu, inatisha. Ni nani anayeweza kuvumilia? Yesu aliendelea. Jeshi la nzige linalorejelewa katika Yoeli linaweza kufananishwa na lile la biharusi wangu. Ninyi ni mashujaa, ingawa ni ndogo sana machoni pa wanadamu na hata kwa macho yenu wenyewe, ambayo ni mahali pazuri kuwa. Unajiuliza, je, maisha yako yanaweza kutumika kwa lolote? Nakwambia inatumika sasa na itaendelea kutumika kwa kiwango kikubwa zaidi katika nyakati zinazokuja. Sitafuti tu roho ambazo zitafanya mambo makuu, lakini wanaume wakuu, wanawake na watoto wa imani. Nyakati zilizo mbele zitakuwa giza sana hivi kwamba itaonekana kana kwamba mbingu zimefungwa, kwa sababu itakuwa wakati wa giza kutawala, wakati ambapo Shetani na mpinga Kristo pamoja na watumishi wake watapewa mamlaka yote ya ulimwengu mzima, na hata kanisa. Lakini mwisho nitashinda, maana milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Mathayo 16:18. Hata hivyo, katika nyakati hizo ni nani atakayesimama? Luka 18:7-8. Je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, ijapokuwa mvumilivu pamoja nao? Nawaambia, atawalipiza kisasi upesi. Hata hivyo, Mwana wa Adamu atakapokuja, je, atapata imani duniani? Kama ilivyoandikwa, kama wakati haungefupishwa, hata wateule wangedanganyika. Mathayo 24:22. Kwa hiyo munaona wapendwa, nitakaporudi katika ujio wangu wa pili, nitapata imani duniani? Hivyo ndivyo itakavyokuwa mbaya matukio, viumbe na viumbe vya kutisha sana, hata mioyo ya wanadamu itashindwa kwa sababu ya hofu. Wengi wataliacha kanisa kwa makundi kwa sababu hawakuweka imani yao kwangu. Hawakufundishwa kamwe jinsi ya kuteseka, kukumbatia mateso, kuhesabu kuwa ni shangwe na Mwokozi kuvumilia na kuwa na subira katika majaribu na dhiki. Hawakufundishwa kamwe. Kwa sababu hiyo wengi wataanguka. Lakini ninyi huwa wangu wapendwa, ninawatayarisha na kuwafundisha katika hilo sasa. Kwa hiyo inaanza kurudia. Usitafute kitulizo katika maisha haya, lakini tafuta macho yangu, upendo wangu, kumbatio langu ambalo litakuwa chanzo cha nguvu na faraja kwako. Ninawafundisha maharusi wangu kuwa jeshi hodari la shujaa tayari kwa vita. Mtakwenda katika malezi kamili ambayo ni upendo kamili, ili msipungukiwe na kitu. Hutakengeuka kutoka katika njia ambayo nitakuongoza, kwa sababu umekuja kuniamini mimi kama mchungaji wako mwema, hata inapoonekana haiwezekani. Hamtagombana ninyi kwa ninyi, lakini kila mmoja ataendelea katika njia yake mwenyewe, kwa sababu mngekuwa mmemjua Roho wangu na kujua kwamba kuna Roho mmoja aliye na washiriki tofauti wenye karama mbalimbali na kwamba mnahitajiana. Hakutakuwa na ushindani au wivu utakaoundwa kati ya safu. Kila mmoja atajua mahali pake, atapenda nafasi yake na kutiana moyo katika karama, kwa sababu inanufaisha mimi, mwili wangu, kanisa langu na nyinyi pia. Utapitia kila ulinzi ambao adui ameuweka bila kuvunja safu. Utavuruga miji kwa moto wa Roho wangu na moto wa upendo wangu na kumiminiwa kwa nguvu zangu. Mkipiga mbio hamtazimia na kupanda hamtachoka, kwa sababu nimewafundisha ninyi bibi harusi kwamba unapozungumza na mlima na hauondolewi, wakati mwingine unapaswa kuupanda. Nanyi mmepanda kwa sababu mliteseka, mlifanya utungu katika kuomba, mkifurahi katika tumaini, mkistahimili. Mmestahamili dhiki zenu na mmekuwa wastahamilivu pamoja na milima iliyo mbele yenu mpaka ilipoondolewa. Na kwa sababu umenipenda na hukuacha msalaba wako, imani yako imejaribiwa kama moto katika dhahabu. Huwezi kupinda bila doa, na mwenye nguvu utastahimili kila aina ya kifaa, vitisho vya uovu na vya Kishetani ambavyo vitatawala wakati wa giza, kwa sababu umefunzwa. Kwa hiyo kila mateso ya ndani, uchungu wa nafsi yako, magonjwa, kukatishwa tamaa, mashambulizi ya akili yako na nafsi yako, kila aina ya mateso ambayo mashetani wamekuandamani nayo, wanafanya kazi kwa manufaa yenu. Ni zana na vyombo ninavyotumia kukuunda, kukupiga patasi na kukufinyanga kuwa mashujaa hodari mtakaokuwa. Ingawa katika kiburi chao hawatambui kuwa wanafanya kazi kwa ajili yangu na ninyi kwa ajili ya utukufu wangu. Msikatishwe tamaa na majaribu yenu, bibi harusi wangu. Vumilieni na mzoezwe. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.
Amina.